Naam, karibu tena mtazamaji. Siku ya leo tunazungumzia kilimo bila kutumia udongo, kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba ni aquaponics. Hapa basi tunazungumzia hili swala ambapo mara nyingi unaweza kutumia samaki, wapo kuku ambao amesema kwamba anaitwa aqua poultry. Kwa kutumia kuku unajengea kuku, kisha chini ni maji, ule uchafu wa kuku ukiingia ndani ya maji samaki wanatumia, kisha baadaye unapata faida yake. Bwana Mwakio, pengine Mkenya wa kawaida na ambaye anataka kufanya hili zoezi, anataka kufanya hichi kilimo cha aquaponics, tuzungumzie pengine anahitaji pesa kama ngapi kwanza?
Kwa pesa at least lazima ukuwe na 150,000.
Naam.
Hiyo itagharimu vitu kama chakula, itagharimu vitu kama kutengeneza hiyo mashini yote, kila kitu.
Kuna tenki na vile vile kuna mashine ya kusukuma maji.
Tuko na tangi, tuko na mashini, tuna piping, tunafanya hiyo piping, tunaweka samaki, tunaweka hizo mawe, kuambia hizo mawe pia tunatoa, kuna mahali special tunatoa, hizo zinaitwa pumice.
Kwa hivyo sio mawe yote tu.
Tunaweza tumia mawe yoyote, lakini kuna ile ambayo tuna prefer inaitwa pumice.
Naam. Aha.
Hiyo tunapata sana sana huko Naivasha.
Naam.
Yeah.
Na pengine kuna mahali hichi kilimo hakiwezi kufanya vizuri katika mazingira gani?
Kama ni mazingira, pengine naweza ongea juu ya mazingira ambayo ni baridi kabisa, na kama ni baridi hapo tutatumia greenhouse vile niliongea kitambo.
Aha. Naam.
Na pale ambapo kuna joto sana, na pia unajua kwa joto pia samaki pia unawiri.
Naam.
Sasa mahali ambapo ninaweza sema ni mahali pale nchi za ng'ambo kama huko Amerika, pale ambapo kwako na baridi winter sana pale, alafu pia joto ni mingi sana, lakini hapa Afrika naona kama kila sehemu kinaweza fanya.
Naam. Naam. Aha. Na vile vile hebu sasa tuzungumzie swala la faida. Nikijihusisha na hichi kilimo, manake wapo samaki, zipo mboga, pengine faida yake itakuwa namna gani upande wa mboga na samaki?
Faida sana sana sana, kila mkulima anaangalia faida kwa samaki, kwa sababu ukiangalia kwa mboga, mboga iko na competition sana, utapata mboga, lakini pia sisemi huwezi uza mboga yako.
Aha. Naam.
Sasa kwa mkulima ambaye anaweka samaki, ukiwa na samaki kama 200, 300, alafu pia kitu ambayo mkulima anafaa kuangalia ukianzisha mradi kama huu, uko na mahali ambapo utauza samaki zako, ujue vitu kama hivyo, ujue pia kuna watu ambao wanajua pale watauza mboga, kwa sababu tunajua mkulima ambaye alikuza lettuce na lettuce zinaenda sana, akaona kuwa akifanya lettuce, akiweka lettuce zaidi ya samaki atapata faida.
Naam.
Sasa pia inategemea na mkulima atataka wapi.
Aha.
Kama kuna wale wa kuku, kuna mtu wa mkulima ambaye ako na hiyo anafanya kuku, ambaye pia anataka kufaidika kwa sababu ya kuku, badala ya kukusanya uchafu ya vinyesi za kuku, anaweza kuwa tuna hiyo aquaponic system inaweza kuwa inachukua uchafu na inapeleka kwa mboga bila yeye kukusanya kila wakati.
Naam. Naam.
Sasa kwa mkulima faida iko kwa samaki, pia inaweza kuwa kwa mboga, inaweza kuwa kwa kuku. Sasa inategemea ni wewe kama mkulima ni faida yako itakuwa kwa wapi.
Aha.
Ndio.
Na pengine sasa hebu tuzungumzie swala la samaki. Aina gani ya samaki pengine ambao anafanya vizuri sana? Kuna wale samaki tunaita kwa lugha ya Kimombo fresh water, na kuna wale ambao ni salty water, wale ambao wanakaa kwenye maji ya chumvi.
Yeah, fresh water.
Ni samaki gani ambao pengine wataweza fanya vizuri zaidi katika mpango huu?
Sio, ukiongea juu ya aquaculture hapa Kenya tunaongea samaki hao ambao wanakaa kwa fresh water.
Aha.
Sasa hapa tutaongea juu ya fresh water. Tuko na samaki mbili ambazo zinafanya vizuri kwa hii aquaponic system.
Naam.
Tunaongea juu ya tilapia. Tuko na aina mbili ya tilapia. Tuko na Nile tilapia ile ambayo tunaona huko Kisumu.
Naam.
Pia tuna ingine mpya inaitwa Gift tilapia, but hiyo ni genetically modified, yeah.
Aha.
Alafu kuna also the bluegill au the Congo tilapia au the blue tilapia, hiyo pia haijulikani sana lakini imependwa sana na Wakongo. Hata kuna wakati wao kuja kutafuta hizi eneo za Kenya.
Naam.
So hizo ni samaki tatu kwa tilapia. Alafu catfish pia inafanya vizuri.
Aha.
Tuko na inaitwa African catfish ile iko na mashurubu. Yeah. Hiyo pia inafanya vizuri. Sasa ukiangalia mahali kama Central Kenya au Nairobi, catfish huenda zaidi than tilapia.
Naam.
Ukienda sehemu zingine hata hapa Nairobi, tilapia pia huenda sana.
Lakini catfish sana sana manake hata ndio unaona mara nyingi watu wananunua.
Ya watu wamenunua sana. Pengine watu wanaweza jiuliza kwa nini sioni hiyo samaki ambayo iko na mashurubu. Hapana, hiyo samaki iko soft sana.
Aha.
Inakatwa alafu inawekwa kama tutahitaji kwa Kiswahili, ukikata samaki alafu ili ukienda kwa supermarket unaona unapata zimewekwa vizuri.
Display.
Imewekwa kwa display, fillet, sorry, hiyo ndo nilikuwa nasema.
Fish fillet.
Yeah, fish fillet. So kila wakati unaenda unaangalia, unatamani samaki, unanunua, hiyo ni fish, hiyo ni catfish unanunua.
Aha. Aha.
Haina mifupa sana.
Naam.
Iko na kitu inaitwa cartilage ambayo mtu anaweza kula.
Aha.
Yeah.
Baada ya kuunda mipango yote, umeweza kuwekeza, umeweka tenki lako pale, umejaza maji. Pengine kuna wakati ambao utahitaji kuongeza maji, kubadilisha maji. Kama unahitaji kwenda safari, pengine unaweza wacha tu pump ikipiga maji ama namna gani?
Yeah. Kitu tunafanya hata tukitengenezea watu, tunaweka kitu inaitwa timer. Kwa sababu tumefanya zingine ambazo zilianguka kwa sababu watu ambao walikuwa wanaangalia hawakuweza kuangalia vizuri.
Naam.
Sasa siku hizi tunatengeneza na timer. Tukikuwekea kama mkulima tunakuwekea mpaka mashine ambayo inawasha na kuzima, kwa sababu utakuwa na mtu umemwandika kufanya hiyo kazi anasahau
Aha. Kuzima ama kuwasha.
kuzima kuwasha. Ukiacha maji ikae hivyo samaki zitakuja kufa. So kwa hiyo swali yako ya mara ngapi tunatoa maji, unajua kila maji ikiendelea kuzunguka haiharibiki, inaendelea kukua safi kwa sababu huo uchafu unaendelea kuchukuliwa na mboga. So maji inaendelea kuwa safi.
Naam. Aha.
Lakini haimaanishi kuwa utaacha tu maji yako hivyo. Kuna wakati pia maji inaweza chafuka. Pengine kuna kitu kinaweza, kuna pengine kitu inaweza ingia ikaweza dhuru samaki, au kuna hii inaitwa algae.
Kinaweza ingia ikadhuru samaki.
Hii algae, kuna beneficial algae au kuna ile algae ambayo inaweza ingia ifanye maji, ukiona maji imeanza kuwa brown, sambawati, Ikianza kuwa hivyo, hiyo ndo wakati nitakuja nitoe.
Ambayo ni mbaya. Naam.
Ikitoa hiyo maji tunaingiza ingine. So wakati wote hata harufu. Yeah. Lakini kama maji inaendelea kupiga, hauhitaji tena kujisumbua ati kubadilisha kila wakati, kila wakati.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba kama na mpango huo nimeweka samaki wangu na mimea pale, naweza enda safari na nikache ikiwa sawa na nirudi nipate ikiwa sawa.
Iko sawa, bora umeacha mtu kulisha samaki zako. Na kwa hiyo pia tuna teknolojia pia tunajaribu kutengeneza, tunatumia vijana wa university fulani hapa Kenya kutusaidia kutengeneza mashine ambayo inatumia app kufeed samaki.
Aha.
Kama niko mahali niko na simu yangu naweza fanya hivi na ina feed samaki na ina nini, ni kama hii glasi lakini inajifungua na kumwaga chakula. So ukiwa na teknolojia kama hiyo, hautakuwa hata ukienda safari nje ya nchi urudi, unaweza kuwa na samaki zako zikiendelea vizuri.
Naam. Lakini kuna bwana ambaye alikuwa analeta wale samaki pale nyuma yako na akaniambia kwamba unaweza kutumia njia fulani, chakula kile cha samaki ukishakiweka ndani ya maji kinavimba na kuhakikisha kwamba samaki hata kula hiyo mbegu yote mara moja, lakini atakuwa anakula kidogo kidogo. Kwa hivyo unaweza enda wiki moja na ukarudi bado ukapata bado ikiendelea vizuri.
Ndio, hiyo sasa hiyo ina depend na kampuni ambayo unanunua.
Aha.
Kuna hizi zinaitwa floating pellets ambazo unaweza nunua, hiyo ukiweka ikivuruta maji inavimba.
Inavimba.
Sasa kwa sababu gani inafaa kuwa hivyo? Ndo samaki waweze vunja polepole wakikula. Sababu kuna wale ambao watakula yote na hiyo si mzuri pia.
Aha.
Yeah. So hiyo samaki kwanza tunaambia wakulima kuna hizi floating pellets ni mzuri sana. Sababu itakusaidia usije ukakuwa maji unabadilisha kila wakati, sababu kuna zile kubwa ambazo tena zimwagike chini.
Na kisha samaki watakula zote, zitabaki kama uchafu.
Itabaki kama uchafu kama hauna unajua samaki kama tilapia ye hukula juu, haezi enda chini akakula.
Naam. Aha.
Pengine ukiwa na catfish ndo atakula chini huko.
Aha. Sasa tuzungumze na mtazamaji kuhusiana na jinsi kama anahitaji kutengenezwa kitu kama hichi, atawapata namna gani, bei ni pesa ngapi, mafunzo mpaka kuwekeza kila kitu. Nyinyi Mpaka hiyo mashina ya kupiga maji, samaki wenyewe mnawapata wangapi? Mnawapata wapi? Samaki ni aina gani ambao sana sana nyinyi mnayotumia?
Asante sana. Sasa kama mkulima anataka kufanya ukulima kama huu wa aquaponic, kitu mimi hufanya, mimi huambia mara kitu ya kwanza unafaa kuelewa ni nini unafanya.
Naam.
Sio ati umekimbia ukasikia nikiongea juu ya 100,000 au elfu utapata profit. Hapana, lazima uelewe. Ndio naambia mtu kabla hujaanza hii shughuli lazima ukuwe umejielewa ukajua aquaponic ni nini.
Naam.
Nikiweka hii hata kwa nyumba yangu huko nje itanifaidi aje? Nitauza samaki, nitaziacha, nitaendelea kukua na unajua unaangalia vitu kama hivyo, kitu kama inaitwa running capital.
Naam.
Yeah. Cha pesa ngapi nitakuwa natumia kwa mwezi kuweka hiyo. Sasa tukiangalia hiyo yote, sisi nikikuja kuongea na mkulima nitamwambia vitu kama hizo, alafu namwambia kama unataka nikutengenezee kitu kama hiyo ndogo ile backyard hiyo. Hiyo ni 150,000, yeah? Hiyo ina include kutengeneza kila kitu, kuweka pump, kuweka pipe, kuweka samaki, kila kitu na kuangalia angalau mwezi mbili. Hiyo mwezi mbili pia tunawapea chakula.
Aha.
Chakula yetu, kwa sababu the first 2 months the most critical kwa samaki. Ukianza kupeana chakula ovyo ovyo, holela holela, zitakufa. Sasa hiyo ndo kitu mimi hufanya. Kuna zile ambazo ni kubwa kabisa, zinaendelea kukua kubwa na bei pia bei pia inapanda. Sasa tuko na site yetu hapa Ridgeways, hapa Ridgeways karibu na Roasters.
Naam.
So mtu yote akitaka nitaacha namba yangu yeah.
Iseme tu mara moja mtazamaji ataipata.
Namba yangu ni 0792 601176 au 0780 601176.
Rudia kwa faida ya wale pengine hawajapata.
Nitasema tena ni 0792 601176 au 0780 601176 au kwa Facebook andika Aquaponic Poultry kama jina moja, Aquaponic Poultry. Hapo ndo utaweza pata vitu vingi ambavyo tumefanya huko, mapicha na vitu kama mapicha, vitabu pia. Ukitaka vitabu pia unaweza kuja, unaweza nipigia, naweza kukutumia kama PDF. Alafu tunaweza panga. Sina bei yenye naweza sema mtu ati nitacharge mtu kufundisha, ni vile mtu atafikiria
Naam.
kufanya. Lakini ukitaka kuona iko hapa Nairobi. Kuna wale ambao wako nje ya Nairobi kama Central, kuna wengine Murang'a, tunaweza watafutia jinsi ya kuangalia, na tutaendelea kutengeneza kote East Africa.
Naam, asante sana mtazamaji.
Asante sana.
Huyo hapo ni Bwana Robert Mwakio ambaye anahusika na kilimo cha aquaponic mtazamaji, na vilevile ameweza kuzungumzia masuala ya aqua poultry ambapo vilevile tunatumia kuku hapa katika kilimo hiki. Hivyo basi kama unahitaji kuzungumza naye ili kuanzisha kilimo hiki, utazungumza naye moja kwa moja kutumia nambari yake ya simu aliyotaja 0792 601176 ama 0780601176. Kisha ataweza kuelekeza, kukufunza na vilevile mwanze pamoja kilimo hiki. Mimi naitwa Nicholas Wambua. Mwisho wa taarifa za jukwaa la KTN kuanzia saa 1, muda si mrefu nitakuwa naingia upande wa pili nikuletee taarifa za moja kwa moja, taarifa za KTN leo. Salia hapa ndani ya KTN News.